Yes, tumerudi tena kwenye eNewz kubwa kuliko. We have Halima Kopwe, Miss Tanzania 2022, lakini pia Miss World alituwakilisha vizuri sana by the way, big shout out to her. Bwana Halima Kopwe hajawahi kumuonyesha bebi wake mtandaoni, na tetesi za chini chini zinasema kwamba Halima Kopwe kuna bebe ambaye anatoka naye ana pesa nyingi na anahusika kwenye maisha yake ya sasa hivi, lifestyle, ile gari yake and all that. So Halima Kopwe, una bebe mpya town ambayo ndio inakufanyia hayo yote ama ni vipi?
Warembo huwa wanajificha sana, especially mtu ambaye tayari alishawahi kulimiliki lile taji la Miss Tanzania. Wanasema ni adimu sana kuwaona watu kama hao.
Well, I think that ni ukweli, lakini mimi ni mtu tunapenda kujiita extrovert. Mi napenda sana kuwa around watu. Kwa hiyo yani hata nikikaa mwenyewe I feel very lonely. Kwa hiyo natafuta at least marafiki zangu wako wapi, tukae wote, waje nyumbani kwangu au niende kwao au tutoke. So yeah.
Kuna wadada wengi sana ambao wamepita kwenye taji la Miss Tanzania, kina Basila, tukizungumzia kina Miriam Odemba, kina Wema Sepetu. Lakini sasa hivi pia tunaye mrembo mwingine. Nieleze namna ambavyo umejifunza kupitia njia za hao watu wenye majina makubwa, vitu ambavyo pengine labda kwa kweli uhitaji kuja kuvifanya, vitu ambavyo pengine labda pia vimekufundisha unahitaji kuja kuvifanya kupitia hao watu.
First of all, mi nimejifunza kwa Miss Tanzania wengi sana kabla sijaenda Miss World. Unapomwongelea Wema Sepetu, Wema Sepetu is a celebrity. Sawa, alikuwa Miss Tanzania lakini right now she is a superstar. Lakini mimi nilikuwa naweza kukutana na Miss Tanzania World labda 2016, 18, 20, tukaongea, akawa ni guide kwamba Halima fanya hivi na hivi ili ufanye vizuri kwenye Miss World. Na what you'll be my witness. Sijafanya the best lakini nilifanya vizuri. Nimeweka Tanzania kwenye position ambayo for so many years haijawahi kufika. Ni kwa sababu mimi ni mtu wa ku reach out kwa watu kuomba msaada. Na hata hapa leo nilipo sio mwisho wangu. Mimi na expect kufanya vitu vikubwa zaidi. And that's why mimi nawatafuta dada zangu hawa kina Hamisa Mobeto, kina Wema Sepetu, Basila Sehemu tunaongea sana.
Usiniambie Halima wewe.
Yani we talk kwa sababu bado na try to figure out path yangu after Miss World ni path gani. Kwa hiyo bado naendelea kutafuta sehemu gani nikae, kwa hiyo nakuwa nawasiliana nao wote wanishauri na kila kitu kama hicho.
Huwa mnazungumza mambo ya aina gani kwa mfano ukiwatafuta kina Wema Sepetu?
Maendeleo tu. Yani how mimi nitakuwa kuanzia nilipo nipande juu.
Tuelezee kuhusiana na swala la mahusiano Halima. Sijawahi kusikia popote kwamba Halima ana mahusiano.
Ni kwa sababu sina mahusiano.
Kwa nini huna mahusiano?
Kwa sababu tutashushana.
Utashushana kivipi yani?
Mimi na mambo mengi saizi na kazi nyingi.
Halima bwana, mambo mengi ndio unafanya usio katika mahusiano.
Kazi nyingi sana na kazi nyingi, na watu wengi hawawezi kuelewa kwamba you're a model una kazi. Watasema kama vile unawatania. So the nature of my work na mahusiano saizi haviingiliani.
Kuna mtu aliniambia kwamba mtoto wa kike anapokuwa mpambanaji, anapambana kwenye hustling zake, hata sisi wanaume pia kuna muda unahitaji akili relax, ueleze magumu yako kwa mtu ambaye anakucomfort kimaisha na vitu kama hivyo. Wewe huoni kama kuna muda unahitaji hiyo kitu?
I have friends na marafiki zangu wa kike, tunaweza kuongea akaisha nikajisikia vizuri.
Mara ya mwisho kuwa kwenye mahusiano kama muda gani nyuma?
Ah, hiyo sasa hiyo ni personal. No comment.
Dogo bwana.
No comment.
Miaka mitatu imepita.
Inatosha, inatosha.
Halima Kopwe.
Inatosha.
Kidogo bana Halima, tumalizie hapo.
Hapana, achana na mambo ya mahusiano. Mahusiano it's not, yani sio highlight ya maisha yangu.
Miaka mitatu minne.
Yani I don't even like to speak about mahusiano yangu.
Kwa nini?
Honestly. Yani
Kuna vitu unajifunza kupitia.
hiyo ni private life ya mtu binafsi. Kwa hiyo nikiamua kumexpose siku moja nitawaexposea, lakini for now this is inakaa moyoni mwangu.
Really?
Yes.
Au yupo namficha?
Hapana.
Namficha jamani, namficha.
Nimtangaze mwibe.